Kila wakati mtoto anyonyapo, hakikisha mtoto ananyonya titi moja mpaka maziwa yaishe, kisha umhamishie katika titi lingine. Tumezoea kunyonyesha mtoto titi moja, hili linamwagika, anahamisha, anaenda kukimbilia linalomwagika. Uongo kweli? Tusifanye hivyo. Tunamnyonyesha mtoto tu maji, matokeo yake mtoto hataongezeka uzito, kwa sababu yale ndo tunawakataza msimpe mtoto maji mpaka afikishe miezi 6. Kwa nini? Kwa sababu maziwa ya mama yanajitosheleza. Maziwa yetu yana maji tayari. Yale ya mwanzo yanayotoka yanamwagika, yale ni maji, sio lishe ya mtoto. Usimpe chakula au vinywaji vingine hata maji. Maziwa ya mama yana maji ya kutosha ya kumlisha mtoto. Maziwa ya mama huendelea kuwa chakula cha virutubishi muhimu hadi umri wa miaka 2. Wale wanaoachisha mtoto ana mwaka mmoja mnawakosea. Tunaelewana eh? Wale mnaachisha mtoto mmoja unafanyaje? Tunafanyaje? Mnyonyeshe mtoto afikishe miaka, anakuwa ameshapata vinilishe vya kutosha vitakavyoweza kumjenga miaka 5. Vyakula vinavyoshauriwa katika umri wa miezi 6 hadi miaka 5. Vyakula vya nafaka, mizizi na ndizi. Nawatajia mshike kichwani, sawa eh? Vyakula hivi humpa mtoto nishati lishe ni kama nafaka, mchele, mahindi, ngano, ulezi, mtama na uwele. Kundi la pili ni mizizi, mihogo, magimbi, viazi vya aina zote, sawa eh? Kundi lingine ni ndizi za kupika, zile ndizi mbichi, zenyewe zote zimeunganishwa katika kundi la wanga. Haya, tunakuja kundi lingine, vyakula asili ya wanyama na jamii ya kunde. Kundi hili lina utomwili, yani protini kwa wingi. Utomwili ni muhimu kwa kujenga mwili, kutengeneza vimeng'enyo na kinga ya mwili. Vyakula vyenye asili ya wanyama ni kama aina zote za nyama, samaki, dagaa, mayai, maziwa na wadudu wote wanaoliwa, mfano senene na kumbikumbi. Tumeelewana hapo eh? Vyakula jamii ya kunde ni kama maharage, mbaazi, kunde, njugumawe, njegere, fiwi na kadhalika. Hivi vyakula tunavifahamu wote. Mboga mboga, sawa eh? Kundi hili lina vitamini na madini kwa wingi na husaidia kumkinga mtoto na maradhi. Mfano hizo mboga mboga ni spinach, mchicha, majani ya maboga, karoti, matembele, kisamvu na kadhalika. Si mnafahamu jamani? Bila kusahau mlenda eh?
Mashuleni tunao watoto, kuna wale watoto ukiwafundisha tu kidogo chap, mtoto ameshaiva, ameelewa 1 jumlisha 1, amenyoosha mkono tayari ni 2. Lakini kuna mtoto unamuuliza 1 jumlisha 1, unamuona mpaka aanze kutafakari 1 1. Mara nyingine pia anaweza asikujibu 2, akajibu ni 5. Huo ndo kudumaa. Kwa nini? Kudumaa kwa akili au ubongo. Inakuwaje mpaka mtoto anadumaa? Kuna siku 1000 za mwanzo bora wa mtoto. Siku 1000 ni zipi? Siku 1000 ni ile kuanzia mtoto anapokuwa amezaliwa mpaka anapotimiza miaka 2. Hapo ndipo mzazi unaweza kumtengeneza mtoto wako akadumaa au asidumae. Mtoto akishadumaa ndani ya hiyo miaka 2 inakuwa ni vigumu sana kuweza kumrekebisha yule mtoto akaja kuwa vyema tena. Ndio maana huwa tunasisitiza wamama pale anapojifungua mpaka umri wa miaka 5, mama ahudhurie sana clinic ili aweze kupata hizi elimu. Kwanza kuanzia mama anapokuwa mjamzito. Siku hizi tunasisitiza sana wamama pale ambapo umejigundua tu wewe ni mjamzito, uwahi clinic. Tunasisitiza wamama wawahi clinic kabla ya kufikisha ule ujauzito wiki 12. Maana unapoenda clinic unapata elimu, kuna vidonge utapewa vya kuongeza damu na kuna mambo kede kede hata utapewa elimu juu ya iweje ili mtoto wako asije akadumaa ili aweze kuwa vema na kwa ajili ya afya ya wewe mama. Sasa hapo kwenye ili mtoto asidumae kuna makundi matano ambayo mtaalamu ametuelezea. Huenda ikawa ametuelezea, lakini mimi ningependa kukazia kila kundi lina umuhimu gani. Najua wamama wengi huwa tunapenda kuwapa watoto wetu ugali, maharage, sawa, hayo ni makundi mawili tofauti, lakini mara nyingi katika familia huwa hatuwapi watoto mboga za majani na matunda. Mfano hai ni kwamba si tunaona wagonjwa wengi wakiumwa, Sana sana unachopeleka hospitali ni matunda na vitu vyenye mboga za majani. Uongo kweli? Kwa nini unapeleka hivyo vitu? Kwa sababu hivyo mboga za majani na matunda vina virutubishi vya madini pamoja na vitamini ambavyo vinakinga miili yetu dhidi ya maradhi mbalimbali. Sasa kwa nini usitumie hivyo vitu ili mwili wako ukawa na kinga mapema, ili iweze kukukinga wewe usiweze kupata hayo magonjwa na ili mtoto wako aweze kuwa vizuri? Kwa hiyo tunatakiwa tuzingatie sana kwenye ulaji wetu.